Tunatarajia kupokea Mwenge wa Uhuru mnamo tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025 na kuanza kukimbiza katika wilaya ya Uyui. Baadaye tutaenda wilaya ya Kaliua, baadaye Urambo. Mwenge wa Uhuru utakimbizwa wilaya ya Sikonge, Tabora Manispaa, Igunga, hatimaye Nzega. Tunachotarajia, Mwenge wa Uhuru wakati unakimbizwa utazindua miradi ya maendeleo, lakini utaweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini pia utatembelea miradi ya maendeleo. Miradi hii kwa yote kwa ujumla wake inagharimu takribani fedha za Kitanzania shilingi bilioni 38.819. Miradi yote hiyo ipo tayari kutembelewa, kuzinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2025 tutaukabidhi Mwenge wa Uhuru mkoani Shinyanga. Kwa wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Tabora, Mwenge wa Uhuru utakapokuwepo hapa mkoani Tabora, tunawasihi, tunaomba, tunawasisitiza, hii ni nembo yetu maalum katika taifa letu. Wananchi wajitokeze kulaki, kushangilia, lakini kukimbiza pia. Kuanzia utakapopokelewa kimkoa na utakapokuwa unakimbizwa katika wilaya zetu hadi pale tutakapokuwa tunaukabidhi katika mkoa wa Shinyanga wilayani Kahama. Mwenge wa Uhuru mwaka huu una ujumbe, tujitokeze kushiriki uchaguzi mkuu 2025 kwa amani na utulivu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.